Tulizungumza katika masala ya kuthibiti Ramadhani, ni kuthubutu ule mwezi kwa kuonekana na mtu mwadilifu. Mtu mwadilifu katika dini ni yule ambaye kwamba lam yartakib kabiratan wa lam yusirra ala saghiratin wa ghalaba ta'atahu ma'asihi, hana madhambi, yani haonekani na madhambi makubwa makubwa wala madhambi madogo madogo, si mwenye kufanya daily, na taa yake ni nyingi kuliko mabaya yake, mazuri ni mingi kushinda mabaya. Huyu ndiye anayethubutisha mwezi. Lakini mwana mtu mwenyewe watu wakiswali haswali, watu yani hajali kufanya maasia, huyu hawezi thibitisha mwezi. Lakini lau wewe mtu kama huyu wamjua, ndiye azanyaye bangi, ndiye azanyaye unga, ndiye teja mkubwa, lakini ni Muislamu, akakwambia oi bro, nauona mwezi mijana bana, au leo nauona mwezi ha? Allah, nauona mwezi do tena do mdogo kweli. Wewe ukamwamini, yafaa kufunga haifai? Yafaa. Haya, sasa swala lilioko hapa ni hili, si yeye amekwambia ameuona mwezi, wewe asubuhi ukafunga, yeye asubuhi ukimwona ukamwona amepiga chai, vipi? Ah, oye kadhi ankataa kama mwezi unaonekana. Ah, wewe si umeona? Namwambia, lakini ananiambia haiwezekani kuwa mimi nauona mwezi. Sasa mimi nikaona afadhali na mimi nile. Wewe umefunga kwa ajili yake yeye, na yeye amekwambia kadhi amemwambia haiwezekani, na yeye akakubali la kadhi, na yeye ameona yeye mwenyewe. Sasa hukumu yako wewe, wewe saumu yako sasa, madamu ulifunga kwa kumwamini. Hichi kisa kimenitokea mimi, lakini ni kwa design nyingine. Nimesafiri kutoka Dar es Salaam mimi, sawa, twaje zetu Mombasa, tumeondoka kule gari ya saa 9. Tukifika Ndiani jua limeshaanza kuzama. Mimi nikatoa tende, nimekaa na mwenzangu, tuko watu watatu sisi, sote ni wa Kenya, lakini mimi nimekaa na mwenzangu ambaye ni Mtanzania. Kaka, asalamu alaykum. Salam, vipi? Alhamdulillah. Magharibi huku wadhiniwa saa ngapi tayari? Anambia bado. Kwani huku wadhiniwa saa ngapi? Anambia sina uhakika, lakini bado. Mimi nikatoa simu nikampigia jamaa Dar es Salaam, bosi, hebu tuambie magharibi naisikia Allahu akbar, Allahu akbar. Akamwambia magharibi hiyo. Mimi nikachukua tende nikampa yeye, nikamwambia basi bismillah, sore mimi sikufunga. Wewe unithibitishia magharibi, kumbe ufungi kamwe. Unaambia magharibi bado. Sasa yeye, sasa fikiria huyu mtu angeniambia mimi magharibi tayari kufungua mwadhini, kumbe yeye hafungi. Si ni mfano ni no. Yaani mtu akwambie bwana magharibi tayari, ukimuuliza wewe umefunga? Mimi sifungi. Hawe magharibi wewe umeijuaje wewe na wewe ufungi? Manake hivi sasa waweza ukampata mtu hajui magharibi ila Ramadhani. Ramadhani kila mmoja hakuna time anayeijua kama time gani. Watu hawakosi kuijua Ramadhani magharibi. Hata utolewa kiswa, kuna redio hapa inaitwa Redio Rahma. Utapiga simu umwambie naomba kasida. Sasa teja alipiga simu akaambiwa ombi lako, roe naomba mwadhini wa magharibi. Yataki kasida, yataka mwadhini wa magharibi. He, mwadhini wa magharibi kipindi cha saa 4 hichi. Yataki kasida. Kasida siku za nyinyi. Mimi hamu yangu ni nini? Mwadhini wa magharibi. Sasa la, yeye hakufunga. Alas ni yeye hakufunga, lakini wewe umemwamini, sharia ya kuruhusu. Sasa swala tuliulize tena hapa, mimi nalimwamini, lakini kila nikiketi kisha baadaye nikasema siku ule bwana hakuona amenidanganya. Khalas, yafaa kuvunda ijtihadi kwa ijtihadi. Pale ulimwamini kwa ijtihadi na sasa umetangua ijtihadi kwa ijtihadi, khalas, sifunge. Umenifahamu ha? Lakini kisharia ya Kiislamu, kadhi akitangaza, akisha kusema mwezi umethubutu kwangu mimi, kesho ni Ramadhani, kisharia ya Kiislamu, kadhi akiwa amekubaliwa ni kadhi kwa kisharia ya Kiislamu. Yani tukienda katika protocol za Kiislamu, Huyu afaa kuwa kadhi? Sisi hapa hatupingani, ni ile si haba, lakini makadhi, baadhi ya makadhi yatakawaangaliwe ndani yao. Lakini sisi twawaambia jukumu walibeba wao kwa Mola wao, wasiangalie mshahara wa upatao, waangalie kazi waifanyao, wastahiki kuwa makadhi. Kuna na kesho kwa Mungu, wastahiki. Na yule alopasisha hawa makadhi, yeye ndio jukumu kubwa zaidi. Yule alowapasisha hawa makadhi na hawastahiki kuwa makadhi, yeye ndiye jukumu wa kwanza, ndiye first responsible. Ha? Hapa Kenya manake tatizo lilioko, anayechagua kadhi la yaarifu kuuhu an bu'ihi, hata arkanu lislami hazijui vizuri, hawezi kuzichambua. Yeye kweli amesomea sharia za Kenya ambayo inaitwa Kenya Institution, katiba ya Kenya au Kenya, inaitwaje sharia ya Kenya? Constitution ni katiba na sharia law. Law of Kenya ameijua. Si wale majaji wamesomea nini wale? Ha? Wamesomea law. Sasa wewe umesomea law, hujasomea Islamic sharia. Kisha ndo kumpasisha mtu katika Islamic sharia. Sema tuna chief kadhi. Urongo. Si chief kadhi apasishao. Urongo, usisikie. Mimi Izudin nimeenda interview, sikuulizwa swala hata moja na chief kadhi. Nimeulizwa na Muislamu, lakini hayui Uislamu, na yeye ndo akuapitishe ukadhi, na hakuulizi kuhusu mambo ya Kiislamu kwa sababu hayayui, si Muislamu na hayui Uislamu, na ndio wapasishao kwa kumpasisha mtu kuwa ndo ukadhi wa Waislamu. Lakini ayue jukumu analo yeye shingoni, atakwenda kuingia nalo. Na wewe uliochaguliwa wajiona kasome vizuri katika zile sharia za kadhi, hutaguliwa kwa vipengele gani? Ukijiona hunazo, kujiuzulu kwako bora kuliko kubakia utukwe haki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pokea mshahara, lakini pokea na dhambi. Sasa kisharia ya Kiislamu, kadhi wa Kiislamu alopitishwa kiuislamu ndiye mwenye haki ya kutangaza nini? Mwezi. Na akiutangaza mwezi, ya lazimu kila walioko kwenye eneo lake kufunga. Mimi nazungumza sharia ya Kiislamu, sizungumzi katiba ya Kenya. Tufahamiane vizuri. Mimi nazungumza sharia, maana mimi sikusoma katiba ya Kenya, mimi nimesoma sharia ya Kiislamu. Ingawa walitufanya tukahifadhi katiba ya Kenya wakati ono, uzuri katiba ya Kenya hata Kiarabu imeandikwa. Nilisoma kweli kweli. Lakini pia hakwenda kuniuliza huko. Wallahi mambo ya kusikitisha. Swala mimi nakumbuka alioniuliza, ataka certificate ya 8 na mimi nina certificate ya zaidi ya 8. Sasa wewe wataka 8, mtu amemaliza, subhanallah. Basi tu ataka kufelisha. Na hizi certificate hapa Kenya ndo zimeleta matatizo. Hizi certificate. Kwani hebu twendeni kweli na twendeni kweli hapa Kenya. Kila ule waziri wa mai alisomea mambo ya mai, waziri wa ardhi alisomea mambo ya ardhi, waziri wa nishati alisomea nishati. Lakini sisi tumekwenda kwenda katika mtujo wa ukadhi, tumesomea Islamic law. Tuko tumesomea haswa. Angalia leo una uchaguzi, waambia sijui ukitaka kupigania nini mpaka uwe na degree. Degree yani ya siasa. Bora uwe na degree tu. Hata kama una degree ya kujepa, degree si degree. Hawakuweka degree ya nini? Si ndio? Si utasikia ukiwa unataka kupigania ugavana lazima uwe na degree ya nini?
Digrii utakuta wengine digrii alionayo ni ya musician. Sasa sisi tutakufundishwa kuimba? Sisi tuna upungufu wa waimbaji, mtuete waimbaji. Mwongeka digrii ya awe digrii alionayo ni ya kuhusu ya siasa au business management, idara, ajue namna ya kupangilia mambo. Lakini mtu amesomea yeye mathalan digrii alionayo yeye ni digrii ya veterinary peke huko, sasa akasimamia wanyama. Taka kutupeka sisi kama ng'ombe? Ni kweli ana digrii, sio digrii, juu la digrii ni nini? Kisha ana master, ana PhD ya wanyama. Lakini sasa sisi tatizo hatuhitaji mtu, sisi wanyama tutakupelekwa kinyama. Sisi ni wanadamu. Tunatakiwa mtu alosoma financial, kwa sababu tunahitaji uchumi uko mbaya sana. Sasa wewe ukija wewe una degree ya wanyama. Sasa sisi kweli utatutengezea uchumi sisi? Si utatutengezea manyasi? Badala bongo kao utatutengezea na mingine? Sababu wewe una muhimu watu kupewa na manyasi tu. Umeona sasa? Hili ndio tatizo. Sasa kadhi ukienda ukimsoma katika sharia utajua vitu gani yahitajiwa, specification gani ambazo zahitajiwa kadhi mpaka kwa kadhi, zote za muhusu katika kazi yake. Mathalan mimi nimesomea tarehe, au mimi nimesomea ilmu alhadithi, yani mustalah alhadith, ilmu mustalah alhadith. Sifai kuwa kadhi kwa sababu kadhi lazima nijue fiqihi vizuri. Mimi mustalah alhadithi kazi yangu ni kujua hadithi kuwa sahihi ni vipi, hadithi kuwa dhaifu ni vipi, hadithi kuwa hasani ni vipi, hadithi kuwa, umeona? Ni elimu ambayo kwamba iko katika Uislamu ni muhimu, lakini haihusiani na masala ya kikadhi. Kadhi mathalan mtu ni hodari kwa elimu ya nahau, ngoja mambo ya kunena faili na mafulu. Kadhi yani mtu ni hodari kwa sera, history. Hapa si pama, nataka tuelezewe tarehe, mwaka fulani kulifanya fathi fulani, mwaka fulani alitawala fulani, mwaka fulani kiongozi wa Islamu. Sitaka tuelezee masala ndoa ni vipi, talaka ni vipi, idda ni vipi, khului ni vipi. Hakuna katika Uislamu, kila field ina professional yake na ndio inaohusisha hapo hapo. Wewe utasimamia jambo hili ni kwamba wewe una ilmu na jambo kama hili. Lakini haya mambo yetu, mwana mtu mewekwa yeye ni waziri wa barabara, hayajaliwa kutembea na gari, yeye usafiri na ndege tu. Hataiwa matatizo yale kwa barabarani, hayajaliwa kwanza azaliwe yeye ni kijana usafirishwa na ndege, kitaka kwenda hata akitaka kutoka Amu kwenda Malindi ndege, hao taiwa hiyo barabara iko hiyo. Au akisikia barabara ina mashimo hata hayui kuwa na mashimo nini, raha basi ha. Umeona, umemweka mtu ni waziri wa uchumi, hajui akisikia bidhaa zimepanda, upanda vi? Yaani zilikuwa first floor zimekwenda second floor. Hajui maisha, akisikia maisha magumu hajui. Hajui kwa sababu hajawahi kwenda licha kioski, hata supermarket kununua. Wajua kuna watu wako kwenye hizi department za serikali hawajawahi kuingia supermarket, hawajawahi. Yeye atatuma tu dereva kalete ration, muulize mama ahitaji nini, hiyo ration ununuliwa vipi, hajui. Sasa lakini amewekwa mtu ajua neno la kusema maisha magumu la maanisha nini, kwa sababu ashawahi kuishi katika maisha magumu. Leo huyu mtoto wangu mimi niseme, baba, kuna kipindi watu walikula sima ya njano, sima ya yellow, ilikuwa 8 ngapi ile? 85. Hatujusi tulikula sima ya farasi, sisi tusema tulikula chakula cha farasi. Tukiambiwa kuleni chakula sima la yellow baba, likikaa katikati bado.
Yelo yelo la kisasa bwana. Tulikula. Sasa twajua yale maisha magumu maana yake ni nini. Lakini wewe huisi, wewe ukiinukia umeinukia na porji. Yaani subhanallah. Wate mambo ende msobe msobe. Sasa wae kwao pia kutagua makadhi ni makosa. Lakini tungekuwa tuna hivi vyama viitwavyo vya Kiislamu vinkongangari vingemkokoa kusema hatutaki kupitishiwa viongozi wa Kiislamu na watu ambao hawakubobea katika Uislamu. Lakini suala, hivi vyama vya Kiislamu vimetauliwa na Waislamu? Vafanya kazi ya kuwasimamia Waislamu? Vatatua matatizo ya Waislamu? Hili ni suala ambalo kwamba yatakiwa kila chama cha Kiislamu kijiulize. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Poleni nimewatukulia wakati suala la.